Akizungumza mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa niaba ya wananchi wenzake, mmoja wa wakazi wa kata hiyo ya Kabuku amesema kuwa hawajaridhia kitendo hicho cha makao makuu kujengwa katika eneo la Mkata, kwani na wao wana haki kama walivyokuwa wengine.
Imehamishwa kibabe kwa kweli, na sisi hata unavyotuambia sasa hivi, kwa kweli sisi tunasema kwa sababu labda na wewe umeungana nao, hatuna njia ya kufanya, lakini kwa kweli hapa, kwa kweli sisi hapa eneo lishatafutwa, afisa ardhi ameshapima, ramani imetoka, likaja likahamishwa tu, jambo ambalo kwa kweli linatuuma.
Na hapa mkuu wa mkoa wa Tanga Martine Shigela akatoa ufafanuzi wa kwa nini ujenzi wa makao makuu kupelekwa kwenye eneo la Mkata.
Vijiji vyote 91, 90% vinaweza kutumia shilingi 3,000 wakiamua makao makuu yawe ni Mkata. Halafu asilimia ile 10 ikawa inakwenda gharama yake mpaka shilingi 5,000, 6,000. Yangehamia Kabuku au Segera, gharama ya vile vijiji ingetoka gharama ya mwananchi kwenda kupata huduma shilingi 3,000 mpaka shilingi 10,000. Ndio maana madiwani kata ya 27, 26 walipiga kura kuchagua makao makuu yawe Mkata.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa atalifuatilia swala hilo kwa kina, huku akitaka wananchi hao wasikamatwe.
Mzee wangu, mimi ndio nakuja Kabuku kwa mara ya kwanza leo, wala sihusiki na nilikuwa sijui, lakini nataka nikupe faraja. Nachukua hatua, nachukua hatua. Nataka niseme haya yote aliyosema hapa asije akakamatwa tena, na wala asinyoshewe kidole, hata huyo diwani asinyoshewe kidole na wala asihukumiwe kama kweli aliita wananchi alafu watu mkaja kuwakamata diwani mwenye haki ya kuwa na mkutano mnamuondoa kwenye kikao, sio sahihi.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.